Mimi pia nataka nichangie siendi.
Jitambulishe bwana, jitambulishe.
Eh? Jina langu naitwa Lazaro Nginai Toriko, mwenyekiti kijiji cha Ngalikwa, na mimi pia nachangia juu ya hii kitu kinachoitwa maadili au nini, mmomonyoko au ukatili.
Jitambulishe. Ukatili, unyanyasaji.
Mtu mmoja alisema sisi ndio tunatakiwa tudhibiti watoto wetu. Mwingine akasema mafundisho mazuri yanaanzia nyumbani. Mtoto kama hana mafundisho mazuri nyumbani, haiwezekani hata akienda mtaani atakuwa na tabia njema. Huko ndio ataharibika sana. Sasa mimi nataka niwaombe tu bila kuwa na maneno nyingi sana, wazazi, kila mwenye mtoto wake adhibiti mtoto, afundishe mtoto wake nyumbani, ili mtoto atakapotoka ajue kwamba hiki ni kibaya, nikifanya hiki haipendezi kwa Mungu. Juzi kuna kijana wangu yuko Dar, kaniambia kuna jamaa amekuja hapa, kaniambia bwana, nataka unishughulikie.
Hebu unajua sisi ni watu wazima, eh. Uwe wazi kusema. Ushughulikiwe vipi?
Lakini
Apigwe.
kushughulikiwa yani ni tajiri mmoja tu amekuja na gari yake, kaongea ongea na kijana, kamwambia bwana, nataka unishughulikie.
Unioe.
Nikisema kwa fumbo wengi wataelewa.
Endelea mwenyekiti.
Ni kweli kabisa ninachosema.
Ongea tu, tunajifunza. Ongea tu.
Kijana akamwambia mimi sifanyi biashara hii, akasema acha Masai, acha ushamba, mimi nakupa nini?
Hela.
Nakupa hela. Lakini sio kijana anashughulikiwa, yaani yeye anatoa hela, yeye ashughulikiwe. Aliponiambia hivyo nikamwambia bwana, kijana wangu, naomba usije ukajaribu kufanya jambo kama hilo hata siku moja. Akikwambia mkatalie, usije ukakubali hata siku moja. Dunia hii ndio imeenda mwisho, na watoto wetu hawa wanaona hii kuoana, wanaona kwa watu wakubwa, nao ndio maana wanaiga nao kufanya nini mambo haya. Kwa hiyo kazi yetu kubwa sisi ni kukemea tu, kwa sababu hata Biblia inasema nyakati za mwisho inakuwa ni nyakati za hatari, na hapa tuko kwenye hatari, na hatari hizi ni mwanaume anaamua kumwoa mwenzake. Haya, hawa wanawake wataolewa na nani? Mwanamke anaoana na kusagana na sijui anasema kusagana. Tunasema ni nyakati za hatari, dunia inaenda mwisho. Lakini kazi yetu sisi ni kuhamasisha kwamba jambo hili hata Mungu hapendi jambo hili. Watoto wangu, kila mmoja kwake aongee na watoto wake, tabia hii si nzuri. Kwa hiyo mimi niishie hapo, lakini ile jamaa amenikasirisha. Ningekuwepo hapo
Pigana.
tungepigana hapo hapo, kwa sababu yeye, mimi naishia hapo.